Hii ni Rock Media kwa habari mbalimbali za kimichezo, matukio ya soka, usajili, uchambuzi kutoka kila kona nchini Tanzania. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kufikiwa na habari zetu zote. Hii ni Rock Media.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Rock Media, tafadhali tunakuomba ubonyeze maneno mekundu aliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya notification ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 endapo tu pale zitakapokuwa zikitokea au zikijiri toka kona mbalimbali ya dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa hapa Rock Media, kituo chako pendwa kabisa hiki cha michezo, kituo chako bora kabisa hiki hapa kinakuwa kinakufikishia habari zote za michezo pasina kuhangaika wala kusumbuka wala kutafuta mahala kwingine kokote kule. Fanya hivyo sasa ili usiendelee kupitwa na habari kemkem za michezo endapo tu pale zitakapokuwa zikitokea. E bwana, moja kati ya habari kubwa za michezo ambazo na kusogezea mezani siku ya hii leo zikitoka ndani ya klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambapo tunafahamu hapo jana klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club iliteremka dimbani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye majira ya saa 1 kamili za usiku kwenda kukamilisha idadi ya michezo takriban 6 ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Na tunafahamu hapo jana klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa wanatakiwa kupata ushindi wa namna yoyote ule ili waweze kufuzu na kuingia hatua ya robo fainali. Na tunafahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club hapo jana wakaweza kufanya kufulu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo walienda kukilipa kisasi ambacho walikuwa wameweza kufanyiwa na timu ya JWANENG GALAXY misimu takriban miwili nyuma iliyoweza kutamatika. Na klabu ya soka ya Simba Sports Club hapo jana wakaenda kuitandika mabao takriban 6 timu ya JWANENG GALAXY pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mchezaji Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka Triple C hapo jana akawa man of the match. Chama hapo jana kwenye mchezo dhidi ya JWANENG GALAXY alikuwa kama ameweza kuzaliwa upya, aliweza kuonesha kiwango cha hali ya juu, aliweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba Sports Club inamng'ang'ania Chama asiweze kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hapo jana Chama aliweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo analipwa mshahara wa halali na klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Chama aliweza kufunga, Chama aliweza kutoa asisti, lakini Chama aliweza kugongesha mipira takriban miwili kwenye lango la timu la JWANENG GALAXY mpaka dakika 90 zinatamatika. Chama anaibuka kuwa shujaa wa mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya JWANENG GALAXY. Sasa leo hii rais wa heshima wa klabu ya soka ya timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hapa hivi namzungumzia Bwana Mohamed Dewji, ameweza kutembelea kwenye kambi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club na ameweza kuzungumza na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Bwana Mohamed Dewji ameweza kutoa bonus ya kitita cha shilingi takriban milioni 80 kwa wachezaji wote walioweza kushiriki kwenye mchezo dhidi ya JWANENG GALAXY, waloweza kupata nafasi, lakini na wale ambao hawakuweza kupata nafasi. Lakini Bwana Mohamed Dewji hajaweza kuishia hapo, ameweza kumkabidhi gari Yenye thamani ya shilingi takribani milioni 300, mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C, gari ya aina la Range Rover Discover, ambapo Chama akaweza kukabidhiwa na milioni 20 na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Chama ameweza kusema kwamba anamshukuru sana rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji kwa kuweza kumzawadia zawadi hiyo. Lakini Chama ameweza kusema kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wenyewe wakae kwa kutulia, yeye ndio ameweza kufungua ukurasa mpya na klabu ya soka ya Simba Sports Club watarajie makubwa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Chama ameweza kusema kwamba anataka kwenda kuiandika historia nyingine kwenye bara letu hili la Afrika na nchi yetu hii ya Tanzania. Chama akamaliza kwa kusema kwamba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club waendelee kumwombea dua, makubwa yanakuja kwenye robo fainali. Yapi maoni yako kumwona Chama akikabidhiwa zawadi hizo? Niandikie kwenye uwanja wa comment, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza.